Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Kama una kumbukumbu nzuri, wiki kadhaa zilizopita Alikiba kwenye kulaunch ngoma yake ya Sumu aliwaalika watu mbalimbali pale Mbezi Beach ambako alifanya party ndogo alokutana na ndugu jamaa na marafiki, lakini wale vijana ambao wanafanya vizuri kwenye comedy pamoja na wale vijana ambao wanafanya vizuri kwa TikTok, wale TikTokers. Sasa Leonardo ni moja kati ya vijana ambao wanafanya vizuri kwenye comedy kama unavyomuona, ni jamaa ambaye nowadays kwenye ile new generation anafanya poa sana kwenye upande wa comedy, na alialikwa pia na Alikiba usiku ule. Sasa baada ya kutoka pale baadaye tulikuja kuona maneno kuwa mengi kwenye mitandao ya kijamii ikiwemo mchekeshaji Kicheche kuchapisha moja ya posti ambayo ilionekana kama disco wachekeshaji waliotokea pale kwenye party ya Alikiba. Leonardo, mambo vipi?
Safi kabisa.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Hongera sana bro, unaendelea kufanya vizuri.
Asante sana, asante sana.
Mambo vipi, unajisikiaje watu wanapokucompare na wachekeshaji wenzio?
Ni kitu kizuri kwa sababu huwezi ukawa compared na watu kama ufanyi vizuri, unajua. Kwa hiyo lazima la ufanye kitu kwanza ili waanze kucompare. Kwa hiyo najisikia vizuri.
Okay. Lakini pia kwa wasanii wa wachekeshaji ambao umekuja ukakuta kwenye tasnia, nani unamuona kabisa ndio killer zaidi yako?
Hapana. Kwa sababu mimi mwenyewe sijioni kama ni best. Sidhani kama kuna mtu ambaye ni best kabisa, kwa sababu kila mtu ana test yake, unajua. Kuna mashabiki, kuna wengine wananipenda mimi, kuna wengine wanampenda fulani, kuna wengine wanampenda fulani. Kwa bado nahisi tupo kwenye level fulani ambayo kuwa best ngumu sana. Bado yani, bado.
Okay, siku ile ya party ulienjoy pale pamoja na Alikiba na Marioo mkafanya challenge na mambo mengine kadha wa kadha. Lakini baadaye tuliona posti ya mchekeshaji mwenzenu Kicheche kwenye ukurasa wake ni kama alionekana na wadis nyie ambao mlitokea pale kwenye party ya Alikiba. Yawezekana wewe uliona hiyo?
Niliona na yale ni maono yake. Sasa sijajua kama kupata mwaliko au vipi, lakini hayo ni maono yake. Ila mimi kwa maono yangu ni kwamba sanaa ni sanaa ina matawi mengi, unajua. Kuna mziki, kuna sisi comedy, kuna wachoraji, sijui wachongaji. Mwisho wa siku lazima tuungane tuwe kitu kimoja, unajua. Kwa hiyo kama kuna kusapotiana inabidi tusapotiane kama hivyo. Kama mnapata chance ya kujumuika hivi. Ukiacha tu na swala sijui tunaenda, tukiacha na lile lengo lilitupeleka pale, ni muda wa sisi kukutana ambao hatujawahi kukutana, mna share ideas nini, kwamba hivi hili swala unafanyaje, hili swala unafanyaje. Kwa hiyo ile perception yake yeye ameona imeelekea kwenye uchawa tu, unajua ile, ila mwisho wa siku ina faida nyingi kwa mtu mmoja mmoja, kwa comedian mmoja mmoja au msanii mmoja mmoja. Kwa hiyo hii swala ni pana sana, ni pana sana, yeah.
Kwa upande wako ulifeel vipi kuwepo pale kwenye ile party ya Alikiba?
Ni vizuri kwa sababu unapata chance ya kukutana na watu ambao hujawahi kukutana nao, unawaonaga pia na wao wanakuonaga, hawajapata chance ya kukutana na wewe. Kwa hiyo mnakutana, mna share ideas, unaona kumbe huyu jamaa labda ulikuwa unamuona au jamaa anaonekana labda analinga, ila mnakutana unaona kumbe alingi bwana, mwana tu fresh. Kwa hiyo ni vizuri zaidi, ni vizuri sana sana. Mimi nijisikia furaha sana, tulikula na kunywa pia, kwa hiyo hiyo inaongezea nani zaidi. Yeah.
Okay, lakini nje ya kuitwa pale kama mdau wa burudani, umewahi kuwa na mapenzi na Alikiba kwa before ya kumpenda kama msanii?
Yeah, sana sana. Sidhani kama kuna mtu mpenda mziki Tanzania ambaye hajawahi kuwa na mapenzi na Alikiba. Yani ni legend, nguli wanaita Waswahili, Waswahili sanifu ni nguli. Kwa hiyo amefanya vitu vikubwa. Kwa hiyo mimi kama shabiki yake, mmoja wa mashabiki zake, kuwepo pale nilifurahi sana na ilikuwa fursa kubwa sana kwangu.
Okay.
Yeah.
Wewe ule mkeka wa Kicheche ulikukuta ukiwa wapi?
Asubuhi nimeamka chapu tu papa papa Insta nikaingia nikaikuta.
Wewe umeingia moja kwa moja Insta, kuna mtu kakutumia, "Oya mwanangu angalia hiyo."
Hapana, niliingia mwenyewe nikakuta wengine wanaanza kumchamba chamba sasa. Kwa hiyo nilivyoenda kucheki nikasema sawa sawa. Ila simlaumu, unajua kila mtu ana maono yake, unajua. Mwisho wa siku mtu unaheshimu mawazo yake, na mimi na mawazo yangu kuhusu ile swala. Kwa hiyo kama kimfacho mtu chake wanasema. Yeah, kwa hiyo yeah, tumefollowiana.
Umemfollow Kicheche? Okay. Na yeye amekufollow pia.
Naam.
Na siku ile mlikuwa wengi pale, watu ambao wengine mnatoka kwenye Cheka Tu, wengine wanatoka sehemu mbalimbali. Yawezekana baada ya kuona kila alichokiposti Kicheche, mliwahi kuchekiana kuzungumzia ile swala labda?
Mimi niliona sana sana, niliona watu wenzangu wacheka tu wapi wengine wanatoa mawazo yao ya lile swala. Wengine wengi wamesema sema vibaya, oh sijui nini, lakini mimi siwezi kumlaumu, mwisho wa siku ni mawazo yake na yaheshimiwe.
Okay.
Yeah.
Kumekuwepo na maneno ambayo yanazungumzwa na wadau wa burudani kwamba nowadays nyie ambao ni wasanii wa comedy ambao ni machipukizi au ambao ni wa kizazi cha leo mna beef beef nyinyi kwa nyinyi. Haya masuala ni ya kweli?
Yeah, Naonaga mimi binafsi sina bifu. Naonaga watu wanatupiana tupiana maneno. Sasa unajua kuna mabifu ya aina mbili. Kuna bifu kweli watu wanachukiana na bifu la show business, unajua. Watu tuanzishe kitu hapa tutaenda. Unajua ile sasa sijajua unaweza kwenye macho ya nyama tunasema unaweza ukazania watu wapo serious wanagombana, kumbe ni showbiz kuchangamsha nani.
Hivi Kicheche na Clam wana beef?
Sijui.
Wote washikaji zao.
Yeah. Sio kwa ukaribu kivile, lakini yani tunafahamiana, tunaheshimiana. Yeah.
Kati ya watu wawili hawa nani ambao uko naye sana karibu?
Na wote okay. Kicheche sijai kukutana naye kabisa hivi tukaa kupiga story, ila tumefollowiana, unajua, na heshima ipo, na mheshimu sana na nahisi ananiheshimu sana. Na Clam nilikutana naye mara ya kwanza kwa Alikiba siku ile, tukaongea mengi mengi, kwa hiyo yeye ndo nimekutana naye hivi face to face tukaongea, ila Kicheche bado, ila wote nawaheshimu vizuri. Yeah.
Okay. Unadhani target ya Alikiba kuwaita pale kwenye pati yake ya siku ile alifikia malengo ambayo alidhani labda nikimuita Leonardo nitapata kitu?
Ni kweli alifikia, kwa sababu ukiachana tu na mimi, hata lile vagi lilotokea ule mkeka ule, watu wakiona mkeka lazima wajiulize, ah, hii imetokea wapi? Kwenye kutokea wapi? Moja kwa moja ile nyimbo imeenda. Kwa hiyo lengo limefika. Kupitia mimi pia limefika, kwa sababu uwepo wangu pale, unajua mimi na watu wangu, mashabiki nini, lakini kumbe huyu jamaa naye alienda. Yeah, imefika.
Leonardo ni mtu ambaye unakuja kabisa na vitu vyako special. Yaani mtu akiangalia content zako anaona ni za kipekee, yani sio content za kama wanavyofanya wachekeshaji wengine. Na hivi karibuni tu kumekuwepo mfumuko wa shows za wachekeshaji nje ya nchi. Kuna wengine wanaenda Kongo, wengine wanaenda Burundi. Labda Leonardo, eh? Unatuambiaje wewe? Hujawahi kupata hizi issue za kwamba unaweza ukapata show kwenda nje?
Mimi mwezi wa huu mwezi wa nane, mwezi wa sita nilienda Kenya kupiga show zangu Kiingereza. Unajua lugha iheshimiwe hiyo ya Kiingereza. Kwa ilikuwa sikunani sana publicize sana. Ukiingia kwenye Insta yangu unakuta nilienda nimepiga show vizuri, nimewakilisha taifa. Kwa hiyo mashow makubwa na unajua wanasema kimya kina mshindo mkubwa. Yeah, na wao kina Kicheche nimeona alienda Burundi nani naye Kongo. Yeah. Kwa hiyo mimi naanza mdogo mdogo. Yeah.
Hivi karibuni tumeona wasanii mbalimbali wa Bongo Flava haswa wamekuwa ni underground au ni wasanii ambao bado waishakuwa vizuri kwenye game lakini hawana miaka mingi. Wanakuwa na wanatuonesha DM zao ambazo wanazungumza labda na mastaa wakubwa ulimwenguni. Kwa upande wenu nyewe wachekeshaji, tunajua kuna mastaa wakubwa sana kutoka pembe nne za dunia nje ya Tanzania. Tukianza kuzungumzia hata Kenya, Rwanda, Burundi, kuna wachekeshaji wengine wakubwa sana. Vipi Leonardo, we DM yako labda kuna star mkubwa kutoka nchi nje ya Tanzania ishawahi kukucheck labda dogo tuweza kufanya kazi?
Nikifikiria chap chap jina haliji kichwani, ila mazuri yanakuja. Mazuri yanakuja. Ya, siwezi kujisifia nikasema fulani bila evidence, unajua. Ya, ila mazuri yanakuja kwa sababu hivi vitu vinajengwa. Hivi vitu vinajengwa mdogo mdogo. Kwa hiyo wataona tu, ila so far sina, siwezi nikajisifia ninacho. Yeah, sina bado.
Wewe unazionaje content za Spiderman wa Bongo?
Spider ni ubunifu. Ubunifu mzuri sana, labda tu ile wanayomsema ile hapa panaonekana pamevimba hapa. Labda hiyo, ila kiujumla ubunifu mzuri.
Kwa kumaliza tumeona wasanii mbalimbali, wengine wachekeshaji wamekuwa na mfumo wa kutafuta wachumba wazungu.
Yeah.
Leonardo, vipi wewe? Tumeona ndugu yetu hapa katoka tu na Diamond katoka juzi tu na mzungu huko. Ametoka kula bata na mzungu kwao, amepelekwa ukweni. Leonardo, vipi, unafeli wapi kaka?
Unajua kama anavyosema kimya kingi kina mshindo mkubwa, kwa hiyo tusubirie. Tusubirie, afu isitoshe mimi nachekesha Kiingereza, kwa hivyo vitu ni virahisi sana kwenye kutokea. Ila mwisho wa siku mapenzi haya nini? Haya, huwezi ukaforce kudate na mzungu, unaweza ukadate na Mswahili mwenzako ukaenda kokote. Yeah, kwa hiyo hamna formula ya mambo, hayana formula.
Asante kwa time.
Asante sana.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV,